Wacha nikwambie mwanamke mmoja unayenitazama pia mahali hapa, mkimbie mwanaume anayetumia nguvu kubwa kujielezea kwako. Huyo sio mwanaume, hana msimamo wa kuwa mwanaume. Mwanaume yoyote matendo yake ndiyo yanayomthibitisha. Sikiliza nikwambie, ni kweli kabisa maandiko yanasema ya kwamba, Mungu akawaambia wanaume, wapendeni wake zenu. Angalia, na upendo umesimama wapi? Upendo umesimama katika matendo, bali sio kujielezea. Maana maandiko yananiambia ya kwamba kwa maana jinsi hii, kama vile Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akaamua mtoe mwanawe wa pekee. Kinachoonekana pale ni matendo. Umeonekana upendo ulio na matendo. Kwa hiyo ukiona mwanaume anajielezea sana juu yako, pia huyu sio mwanaume, mkimbie mbio nyingi sana, maana sifa ya mwanaume ni matendo. Bora uende ukatembee na yule bodaboda, bora uende ukatembee na yule muuza mkaa, bora uende ukatembee na yule mwanaume ambaye anajituma na kuonekanika, kuliko ukaenda kwa mwanaume anayejieleza. Mwanaume anayejieleza siku zote hawezi akakuwakilisha wewe kwa matendo, atatumia maneno. Sasa mwanamke sifa yake kujieleza, na huyu mwanaume uliompata kujieleza, nini kinatokea kwenye hiyo nyumba? Hiyo nyumba lazima iwe na wasengenyaji, no matter what. Call me kaka wa madhabahuni. Nimalizie kwa kusema niite man thinker.